Tubaki kwa sako.
Unaweza songa hivi kidogo.
Tubaki kwa sako. Hapa nyuma kidogo.
Familia isonge kidogo.
Jameni, turudi nyuma kidogo.
Mungu asaidie.
Nyuma kidogo.
Mwingine asaidie.
John, tunaweza shikana wote leta yakayaka na
Mama, saidia hapa. Sasa waimbaji watasimama wapi? Tungerudi nyuma kidogo, waimbaji waingie na hapa. Turudi nyuma kidogo, waimbaji waingie na hapa. Msimame tu hapa. Simama tu hapa. Msimame tu hapa.
Okay. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. So tutaweka juu.
Jameni, tuachie familia nafasi hapa. Jameni, tunaomba. Na wachungaji hapa.
Heshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe uniongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe na langoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe mlango.
Yalivyokuwa nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Na uelekezi wa Mungu hadi anapofika kwa kipindi ambacho ndugu wetu amefikia. Maelekezo ya Mungu na maagizo tangu alipomuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam, akamwambia hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyoelekeza mwanadamu ambao ni wewe na mimi, kutokea kwa ule wa kwanza. Tutakuwa na shughuli za hapa na pale, and then time like this will come na utarudi. So nataka kuchukua udongo huu, familia kama uko unaweza kushiriki udongo, hiyo ni ishara ya kuzika, sio mambo mengine mabaya. Unaweza kusaidia udongo, unaweza kuita mama, mke wake, jamii ambayo mnaweza kusonga karibu vile hao wanatoa.
Asante wandugu zetu kwa kazi nzuri, Mungu awabariki.
Bwana ameinuliwa
Sasa wacha hebu kidogo kwanza, familia mshika na mkono tu kidogo. Hiyo ni ishara ya kumsindikiza tu, kufunika yeye. Haiko na mambo. Wafu watasikia tarumbeta ya Mungu na waliokufa katika Kristo kwanza watafufuliwa. Baba, ninakabidhi familia yake kwa hayo matumaini mbele zako na kila mmoja ambaye yuko hapa, tukitazamia siku ya ufufuo na hata kubadilishwa kwa watakaoweza kuwa wanaishi. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru.
Amen.
Okay, you can now, unaweza endelea kuweka udongo.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ambiwa twende nyumbani mwa Baba. Twende nyumbani mwa Baba. Twende.
Tubaki kwa sako.
Unaweza songa hivi kidogo.
Tubaki kwa sako. Hapa nyuma kidogo.
Familia isonge kidogo.
Jameni, turudi nyuma kidogo. Nyuma kidogo.
Mwingine asaidie.
John, tunaweza shikana watu leta yakayaka na
Mama, saidia. Sasa waimbaji watasimama wapi? Tungerudi nyuma kidogo, waimbaji waingie na hapa. Turudi nyuma kidogo, waimbaji waingie na hapa. Msimame tu na hapa. Simama tu hapa. Msimame tu hapa.
Okay.
Mahali hapa.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. So, tutaweka juu.
Mahali
Jameni, tuachie familia nafasi hapa. Jameni, tunaomba.
Ili niheshimiwe, na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe.
Na wachungaji hapa.
Uniongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, na langoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe. Mlango
yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Na Kezi wa Mungu hadi anapofika kwa kipindi ambacho ndugu wetu amefikia. Maelekezo ya Mungu na maagizo tangu alipomuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam, akamwambia hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyoelekeza mwanadamu ambao ni wewe na mimi, kutokea kwa ule wa kwanza. Tutakuwa na shughuli za hapa na pale, and then time like this will come na utarudi. So nataka kuchukua udongo huu, familia kama uko unaweza kushiriki udongo, hiyo ni ishara ya kuzika, sio mambo mengine mabaya. Unaweza kusaidia udongo, tunaweza kuita mama, mke wake, jamii ambayo mnaweza kusonga karibu vile hao wanatoa. Asante wandugu zetu kwa kazi nzuri, Mungu awabariki.
Bwana ameinuliwa
Sasa wacha hebu kidogo kwanza, familia mshika na huu mkono tu kidogo, hiyo ni ishara ya kumsindikiza tu, kufunika yeye. Haiko na mambo. Wafu watasikia tarumbeta ya Mungu na waliokufa katika Kristo kwanza watafufuliwa. Baba, ninakabidhi familia yake kwa hayo matumaini mbele zako na kila mmoja ambaye yuko hapa, tukitazamia siku ya ufufuo na hata kubadilishwa kwa watakaoweza kuwa wanaishi. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru.
Amen.
Okay, you can now unaweza endelea kuweka udongo.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi
Nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Nimefurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ambiwa twende nyumbani mwa Baba. Twende nyumbani mwa Baba.